Ndoa ni siri kubwa. Wako wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa, wengine wanatamani watoke, wengine wanapitia maumivu makubwa kwenye ndoa na wengine wanaifurahia ndoa. Ni nani sahihi kwako? Ni nani anaweza kuponya maumivu ya mambo unayoyapitia au uliowahi kuyapitia? Changamoto za ndoa zinamhitaji Mungu ili uweze kupata kuvuka kwenye mambo hayo. Watu wengi wanaanzisha mahusiano wanasahau kuanza na Mungu. Watu wengi wanakaa kwenye uchumba kwa vipindi virefu wanasahau kumwalika Mungu. Ndoa ni siri kubwa. Ndoa ni fumbo kubwa. Maandiko matakatifu yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumjua? Ni nani anayeweza kumfahamu? Mara zote anatoka kwa Bwana. Mara zote anatoka kwa Mungu. Vivyo hivyo mume mwema nani anayeweza kumjua? Mwanadamu anaweza kujificha kwenye mavazi na muonekano, ukaona kama ni mtu sahihi katika maisha yako, pasipo kujua moyo wake na kujua nia yake ya ndani. Wengi wamejikuta kuwaaminisha watu na kuwaonyesha watu yaliyo ya ndani ya moyo wao, baadaye wakajikuta wanaumia kwa sababu waliweka siri zao na vitu vyao vya ndani kwa upendo wa nje. Usidanganywe na upendo wa nje, usijidanganye na vitu vinavyoonekana. Mambo ya ndoa ni mambo magumu na ni mambo mazuri. Unaweza kuona kama unaweza kuyaendesha mambo haya kwa namna ya kawaida au kwa namna nyepesi, lakini mambo ya ndoa yanamhitaji Mungu. Niseme na wewe mambo haya machache. Mnapooana au unapotaka kuoa au kuolewa, au kama umeolewa au umeoa, kuna jambo la haki ambalo unatakiwa ulifahamu, ijapokuwa wengi huwa tuoni kama ni jambo la msingi. Mara nyingi watu tunataka kuungana kiroho, mara nyingi watu tunataka kuungana kifamilia. Nataka nikwambie kwamba unapoolewa au unapooa, jua kwamba unashiriki vita ya upande wa mwenza wako. Jua kwamba unashiriki changamoto ya upande wa mwenza wako. Tendo la ndoa linawaunganisha si tu kimwili, linawaunganisha pia hata kiroho. Kuna madhabahu za upande wa mwenza wako zilizokuwa mbaya zinaweza kukupata. Kuna maroho na maagano ya upande wa mwenza wako yaliyokuwa mabaya yanaweza kukupata. Na ndio maana haishauriwi watu wanapokuwa kwenye mahusiano kuanza kufanya zinaa, kwa sababu kuna madhabahu wanajikonekti, kuna madhabahu watajiunganisha nazo ambazo zitawatesa. Leo hii tumekuwa na wanandoa wenye changamoto kubwa ya jini mahaba. Tumekuwa na ndoa zenye migogoro mikubwa. Tumekuwa na ndoa zenye magomvi makubwa. Hakuna jambo linaloweza kuvuruga mambo na linaloweza kuvuruga maisha ya mtu kama migogoro ya ndoa ya mara kwa mara. Changamoto kubwa ni nini? Ni kwamba mara nyingi mtu akiingia kwenye ndoa anajisahau. Anasahau kwamba ana jukumu pia la kumwombea mwenza wake. Ana jukumu pia la kumuinua mwenza wake. Ndoa haiendeshi tu kwa namna ya vile ambavyo mmeamua kuiendesha. Ndoa inaendeshwa pia kiroho. Kuna mtu unaweza ukaolewa ukawa kwenu kuna maagano ya watu kuachika. Unaweza kuoa kwenu kuna maagano ya watu kuacha wadumu kwenye ndoa. Wewe unataka upambane na ndoa kwa namna ya mwili peke yake. Jua kwamba kuna muunganiko pia katika ulimwengu wa roho. Unapoungana na mtu kwa njia ya zinaa, jua kwamba kuna muunganiko wa miungu katika ulimwengu wa roho. Na huo muunganiko unaweza kukufungia baadhi ya mambo. Utaweza kuwa shahidi, kuna baadhi ya watu baada ya kuoana tu maisha kaharibika. Wengine baada ya kuoana mambo yakaanza kwenda vizuri. Wengine baada ya kuoana wakaanza kupitia migogoro, wakaanza kupitia changamoto. Mwingine baada ya kuoana kuna magumu ambayo wazazi wake waliyapitia na yeye anajikuta anayapitia. Jua kwamba mambo ya ndoa yana mahusiano makubwa pia na mambo katika ulimwengu wa roho. Ibrahimu alipotaka mtoto wake aoe, hakutaka aoe kwa jamii aliyokuwepo wakati huo. Alitaka mtoto wake aende akaoe kwao, kwenye mazingira ambayo yeye ametokea. Ni kwa sababu alijua miungu ya mahali ambapo alipokuwepo ingeweza kuzuia mafanikio yao. Kwa akaona ni vema mtoto wake aende akaoe kwenye familia aliyotoka, aende kuoa kwao alikotokea. Ni kwa sababu alijua kuna mahusiano makubwa ya miungu na miungu. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 6, utagundua kuna wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Kusudi la Mungu alikuwa hataki wana wa Mungu waoane na wana wa wanadamu, kwa sababu alijua ule mwingiliano wa ile miungu unaweza kuleta tatizo kubwa. Na ukweli wa mambo, miungu inapoingiliana, kama hujasimama vizuri katika ulimwengu wa roho, unaweza ukajikuta umepata matatizo makubwa. Nikuongeze jambo hili.
Mwanamke anayeweza kufanya limbwata au kumkamata mwanaume kwa njia ya giza, kwa njia ya madawa, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya chochote kile, hawezi kumkamata mwanamume kwa njia hizo kama hajazini naye, kama hajakutana naye kimwili. Kwa utagundua kwamba tendo la ndoa linaweza kuvuruga na linaweza kuleta connection ya nguvu za giza na uharibifu mwingi. Narudia tena, tumekuwa na watu wenye changamoto kubwa ya majini mahaba. Unaota ndoto za giza, unaota ndoto za zinaa, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mlango uliufungua. Kuna mahali ambapo ulipafungua adui akapata mlango, akapata nafasi na ameyatesa maisha yako, na wakati mwingine mpaka leo anayatesa maisha yako. Wacha nikuongezee jambo hili. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi kwenye ndoa nyingi, wanaume kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, mabinti kuwa na majini mahaba, wanawake kuwa na majini mahaba. Ameolewa lakini kuna ndoa nyingine yuko nao katika ulimwengu wa roho. Na kama si hayo, changamoto nyingine iliyopo ni madhabahu za kifamilia zinavuruga ndoa. Miungu ya kifamilia inakataa, magomvi ya familia kwa familia, chuki za familia kwa familia, migogoro ya familia kwa familia. Umeolewa lakini unakuta kuna vikwazo unainuliwa. Umeoa unakuta kuna vikwazo upande wa mke wako unainuliwa. Na ubaya sana, nataka nikwambie jambo hili. Kuna mambo yanayoendelea katika ndoa kwa njia ya giza ambayo ni mambo mabaya sana. Shetani ameingiza roho hii, lengo lake ni kuleta uharibifu. Wengine wamekamatwa, wamebadili hata matumizi ya asili kwenda kwenye matumizi yasiyokuwa ya asili. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanaume wameanza kuwaka tamaa kwa wanaume wenzao, wanawake wameanza kuwaka tamaa kwa wanawake wenzao. Ni kwamba kuna mwanamke umeolewa lakini bado una tamaa na mwanamke mwenzio. Mwanaume umeolewa lakini bado una tamaa na mwanaume mwenzio, bado una tamaa sehemu ambayo Mungu alikusudia umebadilisha, unataka uingie kwenye sehemu nyingine kwa sababu ya roho ya shetani ambayo inafanya kazi wakati huu. Na ndio maana kuna umuhimu, kama umeolewa na kuoa, ombea mke wako, ombea mume wako, kwa kuwa adui ameleta kazi kubwa ya kufanya uharibifu. Ametuma magonjwa, utasikia uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye kizazi, kwenye mirija ya kizazi, changamoto za UTI sugu, PID na magonjwa mengine yanayotokana na zinaa. Wanaume upungufu wa nguvu za kiume na machangamoto mengine. Na ndio maana kama unataka uolewe, kama ni binti, angalia unataka uolewe na mtu mwenye familia ipi, kwao wapoje. Kuna sababu nyingi zinazoweza kupelekea wewe usiolewe na mtu fulani. Wewe usiolewe na mtu fulani, kwao wapoje, imani yao ipoje, wanamtumaini Mungu gani, unaweza kufanya nini katika familia yao, kwenu mupoje, vita yenu ikoje, vita ya huyo mtu unayetaka kuingia naye kwenye ndoa ipoje. Hata nikwambie, kuna watu wameingia kwenye ndoa wamejikuta wanapambana na vita za kifamilia, magomvi ya ndugu kwa ndugu, changamoto za ndugu kwa ndugu, vita na hiki na kile. Wanajikuta wanatumia muda mwingi wa mapambano kuliko muda wa kutafuta. Roho za magonjwa. Leo ugonjwa huu unatoka, kesho unaingia ugonjwa ule. Leo ugomvi huu, kesho kutwa ugomvi ule. Wengine wameolewa na wanaume wenye roho ya ulevi iko kwenye familia. Anapambana nayo kuvunja, anapambana nayo kuharibu, anapambana nayo kuwalalamika, anasahau kwamba hizi ni madhabahu ambazo zinatakiwa zishughulikie, zinatakiwa zivunjwe, zinatakiwa ziharibiwe. Mwingine upo kwenu kuna shida, umeolewa lakini sio kwa ndoa takatifu. Mwingine upo hujalipiwa mali, mwingine upo hujalipa mali, kila ukipanga ulipe mali, vita inatokea, mambo magumu yanatokea, vitu vinaharibika. Inatakiwa ujue, je, kwao na kwenda kulipa mali, nani aliwahi kulipiwa mali? Kwa sababu kuna malango ya familia za watu yanakataa mali kulipwa, yanakataa heshima, yanakataa mtu kuleta heshima. Kwa mtu akitaka alete heshima kwenu, malango ya kwenu yanakataa ya familia, yanazuia, yanasema hapana, haiwezekani, kwetu hakuna mtu aliyelipiwa mali, kwetu hakuna mtu aliyelipiwa mali. Kwa unakuta mtu akitaka alipe mali, ghafla ugomvi unatokea, ghafla mauti inatokea, ghafla changamoto inatokea, hakuna kinachoendelea. Uko mwingine uko kwenye ndoa lakini umekuwa na wakati mgumu, kuna mambo unayapitia, kuna maagano unayapitia. Wengine ni wanaume, mko kwenye ndoa mpaka leo, lakini roho ya masturbation inakusumbua. Una mke wako lakini kuna jambo la siri unalifanya pembeni. Roho ya uzinaa imekukamata, ni mwanaume. Unaona ni kitu cha kawaida? No, tambua kwamba huwezi kupambana na vitu hivi kwa namna ya mwili. Ni vitu vinavyoongozwa kiroho, ni vitu vyenye nguvu ya kiroho, ni vitu vyenye ushawishi wa kiroho, ni vitu vyenye madhabahu ya kiroho. Na ndio maana nasema kuna umuhimu wa kuombea ndoa zetu, kuna umuhimu wa kuombea mahusiano yako, kuna umuhimu wa kuombea njia zako kabla ya kutaka kusema mimi sina bahati ya kuolewa. Je, malango ya kwenu yana ndoa?
Malango ya kwenu yanakubali ndoa? Kama malango ya kwenu hayana ndoa, usihangaike kwanza kujishughulikia mwenyewe, shughulikia kwanza kule ulikotoka. Mwingine kuna viapo uliingia kipindi cha ubinti wako, ujana wako, wakati wa mahusiano yale na yale, mkawekeana maagano kwamba sitakuja kukuacha, wewe ni mume wangu. Wakati mwingine kuna matamko mlitamkiana wakati wa kufurahia, wakati wa mambo mengine yanaendelea, mkazungumza maneno ya viapo, ukatoa siri zako, ukatoa yaliyo ndani ya moyo wako ukayazungumza. Kumbuka kwamba kwa kuwa pale mnapounganika kuna nguvu ya kiroho inawaunganisha. Biblia inasema kwamba mtu anayefanya zinaa kwanza anajiangamiza yeye mwenyewe na nafsi yake. Kumbe kuna mahusiano ya mtu na nafsi kwa njia ya zinaa. Lakini pia Biblia inazungumza vizuri sana ya kwamba dhambi zote mwanadamu anazitenda nje ya mwili wake, lakini dhambi ya zinaa anaitenda juu ya mwili wake. Maanake ina mahusiano yeye na yeye. Ni dhambi ambayo iko juu yako, ina mahusiano na wewe kabisa. Na ndio maana tunawaambia watu wa Mungu ya kwamba tuko kwenye vita kubwa. Tuko kwenye vita kubwa. Tuna watu wanataka waingie kwenye ndoa, wanatanguliza zinaa. Miungu inakataliana, miungu inakataa. Baada ya kukataa miungu unakuta vita kubwa imetokea. Watu wengi wamefungwa na majini mahaba. Watu wengi wamefungwa na hizi roho za spiritual husband. Ni mwanaume mwingine umefungwa na hii roho inakusumbua. Ndoto zako nyingi za zinaa. Sio unaota huko na mke wako, unaota huko na mwanamke mwingine. Mwingine ni mwanamke, unaota huko na mwanaume mwingine. Mwingine unaota huko na ndugu, huko na mtu huyu, huko na mtu yule. Sura zinabadilika badilika. Mwingine ukikutana tu na mtu mchana ukazungumza naye, usiku unamuota na kuingilia. Hili ni pepo linalofanya kazi. Mungu anakupa neema, shughulikia malango haya. Nilitamani kuzungumza nawe vitu vingi kwa sababu na mambo mengi ya kusema na wewe. Shughulikia malango haya, shughulikia maeneo haya. Ni kati ya vifungo vikubwa vinavyowafungia watu kuingia kwenye ndoa, furaha ya ndoa, uchumi wa ndoa. Mwanaume anapokupa pesa yako, pesa yake ni mume wako, kamata uchumi wake, omba, inua uchumi wake, muinue, mwekee ulinzi kwa anakokwenda. Usijisahau, kuna watu wanatumia nguvu za giza kuwaiba wanaume. Kuna watu wanatumia nguvu za giza kukamata ufahamu wa wanaume. Komboa ufahamu wake. Unapofua nguo zake, umekamata nguo, iombee. Unajua wale watu wa giza wanafanyeje? Wanatumia nguo hiyo hiyo ambayo anavaa, jasho lake ni nafsi yake. Wanaanza kuinenea, wanaanza kuingizia vitu vya giza, na baadaye anakamatwa kweli. Hata wewe unaweza kutumia njia hiyo hiyo ukamkamata, ukamfungua, ukamwombea. Watu wengi wanasema kwamba natafuta limbwata. Unaweza kumkamata mume wako kwa maombi, unaweza kumtunza mume wako kwa maombi, lakini zaidi sana wajibika kwenye majukumu yako, usijisahau. Wengine mko kwenye ndoa mmejisahau, majukumu yako umeyasahau. Mume majukumu yake ameyasahau, anataka badiliko la ndoa, lakini kuna majukumu ambayo yeye kama baba anatakiwa asimame, kasahau. Wewe kama mama unatakiwa usimame, umesahau wajibu wako, nafasi yako. Wewe ni binti, unataka uingie kwenye ndoa, lakini huna vazi la ndoa, huna vazi kama mke. Unajua mwanamume anayetafuta mke mwema anaangalia pia mtu anaapia vipi, anaonekana vipi, anazungumza vipi, ana pointi gani. Kijana mpaka afanye maamuzi ya kukuoa, si tu wewe unavyoonekana, kwa sababu kwenye ndoa muonekano wako vile ulivyo unadumu kwenye ndoa kwa muda mchache, wakati mwingine haizidi hata siku 21. Zaidi ya hapo mwanaume anakuona wewe wa kawaida, anakuona wa kawaida kabisa kabisa, hata ungebaki kama ulivyozaliwa hasisimuki wala hashtuki. Kitakachoweza kusaidia ni tabia yako. Kitaweza kusaidia ni wewe utakavyokuwa mbunifu, ni wewe utakavyoweza kuonesha kwamba umefundishwa vizuri na familia yako. Tunapambana na watu wengi wanataka kuingia kwenye ndoa lakini hawana vazi la ndoa. Wakati mwingine ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, naomba vazi la ndoa, naomba vazi la ndoa, nionekane kama nafaa kuwa mke, nionekane nafaa kuwa mume. Mwingine akikuangalia anaona kama umeolewa, anaona kama ni kahaba, anakuona kama ufai. Unaonekanaje? Mwingine ni mzazi unanisikia, una watoto wako hawaolewi, hawaoi. Kamata tumbo lako, anza kulisemesha, mwambie Mungu, hujanipa mapooza. Kama kuna maagano, kuna roho za kurithi ambazo zinanifuatilia, pengine mimi na mume wangu hatukufunga ndoa, au mimi na mke wangu hatukufunga ndoa, hii roho inaonifuatilia, hii roho inawafuatilia watoto wangu naikataa. Wengine mko mnanisikia, kwenu mpaka mzalie nyumbani ndio muolewe, kwenu mpaka muachike ndio mupate ndoa. Kuna wakati mwingine vunja madhabahu za taraka, vunja maagano hayo, kemea, mwambie Mungu, nakataa hivyo viapo, nakataa ya maagano, nakataa hii connection ambayo imeungana nami. Vunja, jitoe kwenye maagano hayo, na utaona Mungu anakusaidia. Adui anaweka password, anaweka siri, anaweka vifungo mbalimbali vya sirini ambavyo unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini vinaweza kufunga maisha yako ya kindoa.
Anazuia watu kujua wajibu wao, anazuia watu kujua nafasi zao, anazuia watu kujua kwamba wako kwenye shida. Ni mwingine unanisikia, hakuna maendeleo ambayo unapiga kwenye ndoa yako, hakuna mpango wa pamoja ambao mnapanga unafanyikiwa. Kwa sababu gani? Kuna miungu ya upande wa kwenu na upande wa huyo mwenza wako. Ile miungu inakataa kuleta mafanikio. Miungu ya upande mmoja inakubali, mingine inasema kwamba kwetu hakuna mtu wa kumiliki hivi, kwetu hakuna mtu aliyewahi kujenga. Unataka ujenge, unakuta vita inainuka, watoto wanaanza kuumwa, changamoto, unafukuzwa kazi, biashara inaisha, mambo yanazidi kuwa magumu. Unasema ni kitu cha kawaida. No, sio kitu cha kawaida. Kuna miungu ya kifamilia inakataliana. Wakati mwingine mnapotaka mfanye mpango wa pamoja, kama taneni, anza kuomba, vunja kila miungu, vunja kila mipango ya familia ya giza iliyokuwa imeshindikana kwa watu wa nyuma. Anzeni kuomba kwenu ikawezekane, na inawezekana katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Mungu akutetee. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Ni maombi yangu Mungu akufungue. Yako maneno machache ambayo naamini yanaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kulingana na watu ambao nawahudumia, nimeona nitoe ujumbe wa pamoja ambao unagusa upande huu, unagusa upande huu. Lile lililokuwa la kwako lichukue. Lile ambalo limekuwa la kwako lichukue. Omba, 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 usinyamaze. Wakati mwingine ingia hata kwenye mfungo wa maombi. Inua mme wako, inua mke wako. Kuna tabia unaona kwao ipo, una tabia ambayo iko kwenu, kuna tabia ambayo ipo kwenye maisha yake, kuna changamoto, kuna roho imemkamata, imemshikilia kwako, inakuudhi, huipendi. Usihangaike kusema naye tu kawaida. Omba. Kuna wanaume wengine wakikosewa wanaandika, anaanza kukumbusha lile, anakumbusha lile, anakumbusha lile. Mwisho wa siku nakuta ndoa haina amani, ndoa imekuwa ni ya maneno, ndoa imekuwa ni ya magumu na changamoto. Na wakati mwingine mapito ya ndoa si kila jambo unaweza kumwambia mtu yeyote. Mengine unakuta unaumia tu, lakini hapo yanakusumbua ndani ya moyo wako. Unaweza kumwambia Mungu siku ya leo. Unaweza kupaza sauti yako kumwambia Mungu siku ya leo na akakusaidia. Nataka niombe na wewe ambaye uko kwenye ndoa. Nataka niombe na wewe binti ambaye unataka uingie kwenye ndoa, kijana ambaye unataka uingie kwenye ndoa, baba ambaye uko kwenye ndoa. Nataka niwaombee, lakini ninapoendelea kuomba na wewe omba. Kila ambalo Roho Mtakatifu anakukumbusha kimaombi, liombee. Gusa kidole chako cha kuvikwa pete. Gusa kidole chako cha kuvikwa pete. Kwa nini tunaomba kwa kidole hicho? Kwa sababu kina mahusiano makubwa ya kindoa, kina mahusiano makubwa na mwenza wako. Kama uko na mwenza wako, kamata mkono wake, shikaneni, tuingie kwenye maombi. Lakini zaidi sana naomba msameane. Na kama ni binti, ni kijana unataka uingie kwenye mahusiano, ni binti unataka uingie kwenye ndoa, umekuwa na mahusiano ya kucheleweshwa, ninapoendelea kuomba wewe gusa kidole hicho. Kataa hizo roho, vua kama kuna pete yote ambayo ipo katika ulimwengu wa roho juu yako inayokumiliki, una jini mahaba linakutesa, limefanya maagano na wewe, vua. Napoendelea kuomba, vua kwenye vidole vyako, wewe unatoa toa vitu, unatoa kama pete pete, maana hilo ni agano, unaondoa agano, unavua, unajivua vidole vyote, zunguka vidole vyote, vua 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 vua. Na wewe ambaye uko na mke wako, kamata naye, uko na mume wako, kamatana naye, anza kuomba. Yuko mbali, kuna nguo yake ikamate, iombee, fungua nafsi yake, kamata nafsi yake. Kuna roho ya giza inamfunga, imemkamata, muombe, mkomboe. Kuna roho ya magomvi, upendo wa kwanza haupo, yale mapenzi ya kwanza, ahadi za kwanza hazipo. Anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya wanandoa hawa, naomba kwa ajili ya binti na kijana huyu ambaye Bwana ameinua imani yake, ameingia nami katika maombi. Wengine ni wanandoa wamekamatana sasa, wanahitaji Mungu awasaidie. Kuna mambo yamekuwa hayaendi, kuna changamoto wanapitia, miungu inakataa, madhabahu zinakataa, nami naangusha hizo madhabahu za giza, nabomoa kwa jina la Yesu kila vizuizi, roho za magomvi, roho za kupishana, toka kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya maumivu, ondoka kwa jina la Yesu. Huko mwingine unanisikia, roho ya maumivu kwenye ndoa, kwenye mahusiano, unapitia maumivu, unaonekana ufai, unakataliwa, umetengwa. Mwingine unapitia vita ya ndugu, ndugu anakupiga vita upande wa mwenza wako. Hiyo roho ya giza naikemea, roho ya kukataliwa naikemea kwa jina la Yesu. Mwingine malango ya familia yenu yanakataa kulipiwa mali, yanakataa kuletewa mali, yanakataa kuolewa kwa ndoa takatifu. Mwingine lazima mzalie nyumbani kwenu, naikemea hiyo roho ya giza, roho ya kukataliwa, roho ya kusaulika. Ewe roho ya giza, na kuondoa, toka kwa jina la Yesu. Mwingine umeunganishwa na jini mahaba, vua hizo pete, vua hayo maagano. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo. Naona moto, naona nguvu ya Mungu, naona vifungo vinakatika, vinakuachia. Achia moto, moto. Unasikia kutapika, tapishwa, tapishwa. Unasikia kupiga miayo, funguliwa. Ewe pepo, toka. Tumekujua, tumejua mpango wako, umepanga mabaya, umepanga uharibifu, ninakung'oa. Toeka kwa jina la Yesu. Achia familia hii, achia nyumba hii, achia wanandoa hawa katika jina la Yesu. Navunja hiyo miungu, navunja hiyo laana, navunja hiyo mikosi, navunja hiyo mapatano na maagano yawaachie kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia mtu huyu. Wewe uliyezuia sioe, uliyezuia siolewe, ewe roho ya ulevi, ewe roho ya giza, ewe roho ya kuzuia ndoa, ewe roho ya kuzuia amani kwenye ndoa, toka, toeka, toeka, ewe pepo la giza, roho ya makafara, roho ya uchawi, roho ya miungu ambayo inaleta uharibifu, na ikemea, Toeka kwa jina la Yesu. Mliofungwa na miungu ya familia, mliofungwa na roho za kurithi, na zivue hizo roho. Chomoka wewe roho chafu, toka. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Achia maisha yake, achia uhuru wake, achia furaha yake, achia ndoa, achia kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ulipofungiwa, vifungo kwenye mwili wako, vifungo kwenye ndoa yako, vifungo vya amani, toeka kwa jina la Yesu. Kila kilichowafunga kiwaachie. My God, naona mpenyo wa Mungu, naona uwepo wa Mungu. Wengine mmezuiliwa, hamna maendeleo yanayotendeka, hakuna mafanikio yanayotendeka. Tangu umeoa, tangu umeolewa na mtu huyo, kuna mambo yamekuwa magumu, kuna visasi unapitia, kuna vita unapitia. Hiyo vita naipiganisha, naipeleka mbele za Mungu, naiharibu kwa jina la Yesu, nawaombea kwa jina la Yesu. Mungu awatetee, Mungu awatetee. Mwingine umekuwa unatengwa, mwingine unapitia maumivu ya mahusiano, unaachwa, unaachiwa maumivu, unaachiwa maumivu. Umekuwa ukipenda alafu unatelekezwa. Hiyo roho chafu ikuachie, hilo jini mahaba, toka, toka jini mahaba, panda, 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 kamatwa, kamatwa, ungua, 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 piga kelele, ungua, chomoka, kamatwa, vunjwa, vunjwa, vunjwa kwa jina la Yesu. Nalipua hiyo roho ikuachie, naitosha, naitawanyisha, naing'oa, ikuachie karika dia masarado kwa damu ya Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Ndoa yako narejesha uamsho, narejesha afya, narejesha wepesi. Roho ya magonjwa mara kwa mara, roho ya alae inaokula uchumi, inaokula furaha, inaokula amani, inaokula mipenyo, roho ya maumivu, roho ya majaribu yale yale yanayojirudia, roho ya uchungu ule ule unaojirudia. Kuna maumivu unapitia, kuna vita unapitia, vita yako imekuwa ni kubwa. Unasema Mungu nisaidie, Mungu na akutetee, Mungu na akuokoe. Unasema Mungu nisaidie niweze kuolewa, miaka yangu imeenda na waza sijui itakuwaje. Mungu na akusaidie. Mwingine kuna viapo uliingia vya mahusiano, viapo vya kindoa, viapo vya kipindi cha mahusiano ya ukuaji wako. Uliingia mahusiano na huyu na yule, ukaweka kiapo, wengine mkachanjiana hata mikono, wengine mkawekeana maagano, mkaweka maandishi, wengine mkaweka agano fulani, mkaweka na kufuli, mkaweka na kitanzi, mkaweka na makubaliano yote, wengine mkaenda mpaka kwa waganga ili msiachane, lakini mmeachana. Baada ya muda sasa yanakutesa mambo haya, yanafuatilia maisha yako, na yakemea maagano, na vunja maagano, vunjika agano. Kila aliyesimamia agano hilo na apigwe, aungue na haribu hilo agano katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wako, pokea kibali chako, pokea amani yako, pokea furaha yako, pokea ushindi wako, pokea ndoa yako, pokea mume wako, pokea mke wako katika jina la Yesu. Mungu na akutetee, Mungu na afungue moyo mpya, Mungu na akupe kuachilia roho ya uchungu na maumivu ikuachie. Toeka uchungu, toeka maumivu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akufungue na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekufungua katikati ya maombi haya. Unatamani ujiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Karibu kwa sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwa skrini yako, na jina litatoka Godwin Ndelwa. Ni sadaka yako ya hiari. Kama unavunja madhabahu, unavunja maagano, wakati mwingine unasimamisha sadaka kama mbegu au sadaka yako ya nadhiri kwa ajili ya kile ambacho unatamani Mungu akutendee. Mungu ni mwaminifu, kwa hiari ya moyo wako Mungu atakuhudumia. Na wewe ambao unatamani uwasiliane nami moja kwa moja, nimekuwekea namba ya WhatsApp. Tafadhali, ni namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, nami nitakuhudumia. Mitandao ya kijamii, YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, na baada ya hapo bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa nikiwa ninatoa huduma moja kwa moja. Nenda TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa au andika Maombi ni Dawa na unifollow ili uendelee kupokea.